Kama unaendelea vizuri.
We have a responsibility of coming back and see how you do.
Tunao wajibu wa kurudi na tuone unavyoendelea.
You love the Lord?
Mnampenda Bwana? Haya basi, namna mlivyo, mko vizuri, mko smart sana,
The way you are, you are so smart, so wonderful.
ni wazuri sana.
But the prophet has told us,
Lakini nabii ametuambia
the devil will not let you go on that way.
Ibilisi hata waacha muendelee hivi mlivyo wazuri.
The devil hates to see you the way you are.
Ibilisi anachukia kuwaona jinsi hivi mlivyo,
The way you sing so sweetly,
jinsi mnavyoimba vizuri.
the devil is annoyed.
Ibilisi anachukia,
He will look for a way of coming in
anatafuta namna ya kuingia ndani
and distort everything.
na kuharibu kila kitu.
But we are here to commit you in the hands of God.
Mlaba, lakini tuko hapa kujikabidhi katika mikono ya Mungu,
That may the Lord, who has begun a good thing in you,
kwamba Bwana ambaye ameanzisha jambo jema hapa
move on with it up to the end.
aendelee nalo mpaka alifikishe mwisho.
A health local assembly.
Maskani yenye afya.
Are we together?
Tuko pamoja?
Oh my.
Ndio jamani.
May God help us.
Na Mungu atusaidie.
Let's hear what the prophet says about this.
Hebu tusikize kile nabii anachozungumza kuhusu hili.
Tape number 60,
Kanda namba 60,
0308,
0308.
60, 0308. Right. Very well. 18.
Ujumbe kanda ya mwaka 60 0308 kifungu cha 18.
You have it? Okay.
Mnayo? Sawa.
The prophet says this.
Nabii anasema hivi.
A New Testament prophet is a preacher.
Nabii wa Agano Jipya ni mhubiri.
We all know that.
Sote tunajua hayo.
Just any minister that is a preacher is a prophet.
Mhudumu awaye yote aliyemhubiri ni nabii.
A New Testament prophet,
Nabii wa Agano Jipya.
if he is prophesying,
Ikiwa yu atabiri, kuhubiri,
preaching, not to try to edify himself,
si kwa kujaribu kujijenga yeye mwenyewe,
to make a big name,
kujifanyia jina kubwa
or to edify his organization,
au kujenga dhehebu lake,
which he should be in an organization.
ambapo anapaswa kuwa na dhehebu.
Here I am without one.
Niko hapa bila ya hata moja,
But yet preaching you should be.
lakini bado nahubiri ya kupasa uwe nalo.
That is right.
Hiyo ni kweli.
Every man ought to have
Kila mtu yampasa awe,
Every man ought to have a church home.
kila mtu yampasa awe na kanisa la nyumbani.
You ought to have a place,
Ya kupasa uwe na mahali,
not just to float about from pillar to post,
sio tu kuelea kutoka nguzo moja hadi nyingine,
but you have somewhere that you go to church
bali uwe na mahali ambapo unaenda kanisani
and you call it your church.
na unapaita kanisa lako, mahali fulani ambapo unalipa zaka zako, na mahali
Somewhere you pay your tithes, and somewhere that you help support the cause.
ambapo unasaidia mwendeleo.
Take your choice.
Jichagulie mwenyewe,
But then,
bali
don't disfellowship the other man
lakini basi usimtenge kamwe ushirikani mtu mwingine
because he don't belong with your group.
kwa sababu ati yeye si wa kundi lako.
See, discern his spirit
Unaona? Pambanua roho
and see if he's got the same purpose in heart.
na uone kama yeye ana kusudi lile lile moyoni,
Then you got fellowship one with another.
ndiposa mna ushirika mmoja kwa mwingine.
You are working for one great cause.
Mnafanya kazi kwa kusudi moja kuu.
That is the cause of Christ.
Hilo ni kusudi la Kristo.
And I think that is absolutely true.
Nadhani ya kwamba hiyo ni kweli hasa.
But we are being told,
Sasa kama
every man, you ought to have a church you call my home church.
kila mtu unapaswa kuwa na kanisa ambalo unaliita kanisa langu.
May God help us.
Na Mungu atusaidie.
Now that's what I call a local assembly,
Sasa hilo ndicho ninachoita kanisa la mahala.
where you belong
Mahali ambapo unakusanyika.
and where you serve God.
Mahali ambapo unamtumikia Mungu.
And in this place,
Na katika sehemu hii
the prophet tells us,
nabii anatuambia
you ought to have a place,
unapaswa kuwa na mahala,
not just to float about
sio tu kuelea elea hapa na pale, kutoka nguzo hata nguzo,
from pillar to post, but have somewhere.
bali kwa afadhali uwe na mahala fulani ambapo unaenda kanisani na unaliita kanisa lako.
You have somewhere where that you go to church and you call it your church. Hallelujah.
Haleluya.
Somewhere that you help,
Mahali fulani ambapo unasaidia, unaunga mkono kusudi,
you support the cause, and you have to take a choice.
na unapaswa kuchukua chaguo.
Amen.
Amen.
And if you take a choice, you make a choice.
Na kama ukifanya au ukichukua chaguo, simama na chaguo lako kwamba hili kanisa langu, huyu ni mchungaji wangu, hii ni kazi ya Mungu ambayo ninasimama nayo,
Stand with your choice. That this is my church. This is my pastor. This is the work of God that I am standing with. And serve God.
na Mungu,
And serve God.
na umtumikie Mungu
Even if things are bad.
hata kama mambo ni mabaya, kwa sababu ulifanya chaguo.
Because you made a choice. Stand with your church.
Simama na kanisa lako.
The prophet warns us,
Nabii alituonya sisi,
don't be swayed
msitawanyike
and run away.
na kukimbia
When things are hard here, you look for a fellowship where things are good.
wakati mambo ni magumu hapa. Unajaribu kutafuta kusanyiko ambako mambo ni mazuri.
Stay where you made a choice.
Dumu mahali ulipofanya chaguo.
If it is here, stay here.
Kama ni hapa, kaa hapa katika wakati mwema, katika wakati mbaya.
In good times, in bad times. This is your place.
Hapa ndio mahala pako, na Mungu atusaidie.
May God help us. We have been warned. We should not be being moved around from pillar to post.
Tumeonywa kwamba hatupaswi kukimbia kwenda huku na kurudi huko.
A believer must have a home church.
Mwamini yampasa awe na kanisa la nyumbani, na Mungu atusaidie.
May God help us. Every man ought to have a church home.
Kila mtu la yampasa awe na kanisa la nyumbani.
You ought to have a place,
Anapaswa kuwa na mahali,
not just to float about from pillar to post,
sio tu kuelea kutoka hapa na pale,
but have somewhere that you go to church.
bali uwe na mahali fulani ambapo unaenda kanisani, unapaita kanisa lako.
Call it your church. Somewhere you pray.
Mahali fulani ambapo unaomba,
Somewhere you pay your tithe.
mahali ambapo unalipa zaka zako.
May God help us.
Na Mungu atusaidie.
And you help to support the cause.
Na unasaidia kuunga mkono kusudi.
That place should be a healthy place
Mahali hapo panapaswa kuwa mahali penye afya, mahali unaenda na unapata utatuzi
where you go and you get the solutions to your heart's desire.
wa shauku za moyo wako.
May God help us.
Na Mungu atusaidie.
So we call it a home church.
Kwa hiyo tunapaita kanisa la nyumbani.
So there should be no freelancers.
Kwa hiyo hapo panapaswa
Yes. Just people walking freely. Yeah, wanarandaranda tu.
pasiwe mahali ambapo watu wanalandalanda tu.
May God help us.
Na Mungu atusaidie.
That today you can have 100 people here.
Kwamba leo unaweza kuwa na watu 100 hapa, unakuja mwaka ujao wameondoka,
You come next year, they have just moved away. They are like they are nomadics.
wako kama makundi ya kuhamahama.
With the Church of God,
Kwa kanisa la Mungu
you have to settle.
unapaswa kutulia.
We don't have nomadics
Hatuna kulandalanda ndani ya kanisa.
in the church.
May God help us.
Na Mungu atusaidie.
You pray about it
Unaliombea kanisa na unafanya maamuzi,
and you make a decision. Even if it is 100 kilometers away,
hata kama ni kilomita 100 mbali sana, na umefanya maamuzi,
you have made a choice. Make sure you will be there to support
hakikisha kwamba utakuwa pale kuunga mkono
and be there throughout.
na uwe pale wakati wote.
We don't have freelancers in the church.
Hatuna kulandalanda ndani ya kanisa, na Mungu atusaidie.
May God help us. You be there to support.
Uwe pale kuunga mkono, na Mungu atusaidie.
May God help us. The prophet warns us, and we have also been told,
Na hata hivyo tumeambiwa
never disfellowship other people
kamwe usiwatenge ushirikani watu wengine
because they don't belong to your fellowship.
kwa sababu si wa kusanyiko lako.
We should not be that proud.
Hatupaswi kuwa watu wa kujivunia jinsi hiyo,
And we make ourselves the only people on Rapture Express.
na tujifanye tu watu wa kipekee ambao tunajielekeza wenyewe kwenye unyakuo,
That we are the only people going for rapture.
kwamba tuko ng'ambo ya watu wanaenda kwenye unyakuo.
The whole bride is going for rapture.
Bibi harusi mzima anaenda unyakuoni, na Mungu atusaidie, na Mungu atupe neema.
May God help us. May God give us grace. We should respect all men of God,
Tunapaswa kuwaheshimu watu wote wa Mungu,
even if we disagree in issues.
hata kama hatukubaliani katika mambo, na Mungu atusaidie.
May God help us. There are things we will not see eye to eye,
Kuna mambo ambayo hatutaona jicho kwa jicho,
but that should not cause enmity.
lakini hayo hayapaswi kusababisha uadui katikati yetu.
We should respect all men of God,
Tunapaswa kuwaheshimu watumishi wote wa Mungu,
even if we disagree in issues.
hata kama hatupatani katika mambo.
We should expect believers from all assemblies
Tunapaswa kutarajia waaminio wote kutoka katika makusanyiko yote
to be in the rapture.
kuwa katika unyakuo.
It is our prayer that every believer, wherever they are,
Ni maombi yetu kwamba kila waaminio mahali popote walipo, Mungu awasaidie kuwa katika unyakuo.
may God help them to be in the rapture. That is the cause.
Hilo ndio kusudi, hiyo ndio sababu tuko hapa,
That's why we are here. That we all make it for rapture.
kwamba wote tutafanya kwa tutajiandaa, tutajiweka tayari kwa ajili ya unyakuo, na Mungu atusaidie.
May God help us. Oh my.
Lo jamani, kwa hiyo marafiki,
So friends, may God help us.
na Mungu atusaidie.
The beauty of the church
Uzuri wa kanisa
is the character of the believers.
ni tabia ya waaminio,
It is not the building.
si jengo,
It is not the amplifications. It is not the amplifications.
sio vyombo vya muziki,
It is not the way we sing.
si namna tunavyoimba,
But as we sing,
bali kwa jinsi tunavyoimba.
the prophet tells us the beauty of the church
Nabii anatuambia uzuri wa kanisa
is the characters of the believers.
ni tabia ya waaminio.
Believers, we need to have the best character in the land.
Waaminio tunapaswa kuwa na tabia iliyo bora katika nchi, na Mungu atusaidie.
May God help us. Let the neighbors even know.
Hebu wafanye hata majirani wajue, na Mungu atusaidie kwamba tunayo tabia njema sana.
May God help us. That we have good character. We love our neighbors.
Tunawapenda majirani, tunasimama na majirani, na Mungu atusaidie.
We stand with our neighbors. May God help us. Don't just become proud
Sio tu kuwa wenye majivuno kwa sababu unao ujumbe
because you have the message. By the way,
kwa namna fulani, ni tu kwa neema.
it is just by grace. You never did anything to see this message.
Hukufanya lolote kuona ujumbe huu, ni neema ya Mungu.
It is the grace of God. If there is anybody who is not seeing the message of the hour,
Kama kuna yeyote ambaye haoni ujumbe wa saa, wapende, waombee, waheshimu, na Mungu atusaidie.
love them, pray for them, respect them. May God help us. Don't separate yourself
Usijitenge wewe mwenyewe
and think that you have just been,
na kufikiri kwamba umefanya iliyo bora kama mwaminio.
you have done the best to be a believer. It is the hand of God.
Ni mkono wa Mungu.
Amen. May God help us.
Amen. Na Mungu atusaidie.
So everywhere you go,
Kwa hiyo kila mahali uendapo
you represent all the believers.
unawawakilisha waaminio wote, na Mungu atusaidie.
May God help us. If you do anything wrong
Kama ukifanya chochote kibaya katika kijiji chenu pale,
in your village down there, you Are representing all of us.
Unatuwakilisha sisi wote pale.
They think that is the way all of us behaves.
Watafikiri kwamba ndivyo wote tunavyoenenda.
So everywhere you go,
Kwa hiyo kila mahali uendapo
you represent all the believers.
unawakilisha waaminio wote.
So if you are a thief,
Kwa hiyo kama umwizi,
all believers
waaminio wote wamewakilishwa kama wezi.
are represented as thieves. May God help us.
Na Mungu atusaidie.
May God give us grace.
Na Mungu atupe neema.
So make sure everywhere you go,
Kwa hiyo hakikisha kila mahali uendapo tuwakilishe vema.
represent us well. May God help us.
Na Mungu atusaidie.
Even in your home, you are representing us.
Hata nyumbani kwako wewe unatuwakilisha sisi pale.
If you are mishandling your husband,
Kama humtendei vema mmeo,
you are affecting all of us.
unatudhuru sisi wote.
May God help us.
Na Mungu atusaidie.
Oh my.
Do jamani, Mungu atusaidie.
May God help us. But what are we sharing about?
Lakini ni nini tunachoshirikiana hapa?
A healthy local assembly.
Kusanyiko lenye afya
It has to be healthy
linapaswa kuwa na afya, kwa sababu kunayo kazi
because there is a work for every local assembly.
kwa ajili ya kila kanisa la mahala.
And the assembly must be healthy.
Ni kusanyiko la mahala halina budi kuwa na afya.
May God give us grace as we look at these things.
Na Mungu atupe neema. Tunapoangalia mambo haya,
Some assemblies are not healthy,
makusanyiko mengine ya mahala hayana afya
and they have caused a lot of harm, by the way.
na yamesababisha madhara mengi kwa namna fulani.
Some assemblies have caused, how do we call it?
Baadhi ya makusanyiko yamesababisha tunahitaji
The members are stagnated.
washirika wameganda, wametulia mahali fulani,
They don't grow.
hawakui.
May God help us.
Na Mungu atusaidie.
If you don't grow, you are in danger.
Kama haukui uko katika hatari.
If you don't grow, you are dying.
Kama hukui wewe umekufa.
The believers must be growing
Muamini hana budi kuwa akikua kiroho na hata kimwili.
spiritually and even physically. And if the assembly is not helped,
Na kama kusanyiko la mahala halina afya,
where you were 20 years,
hata kama una miaka 20,
where you were 20 years,
ni wapi ulipo miaka 20?
you are still the same.
Ungali yule yule,
You have never made a step.
hujafanya hatua yoyote.
Yet a believer.
Na hata hivyo muamini.
You only know one thing
Jambo pekee ni Mungu anabariki.
is God bless you. And from there, there is nothing you know.
Na kutoka hapo hakuna chochote unajua.
And you think that when you greet somebody, God bless you,
Na unafikiri kwamba unapomsalimia mtu fulani Mungu akubariki, kwamba umemsaidia.
you have done him a favor. You must be growing.
Unapaswa kukua.
So if you are not growing, you need to be taken to a place where you can grow.
Kama hukui, unahitaji kupelekwa mahali ambapo unaweza kukua.
That's why the prophet says,
Ndiyo maana nabii anasema
you have a right as a believer
una haki kama mwaminio kuchagua kanisa.
to choose a church. If you are not growing in any church,
Kama hukui katika kanisa lolote,
you have a right to tell them bye-bye.
una haki ya kuambia bye bye, mimi ninataka kwenda kule.
I want to go where I will grow. Why stay here for 20 years
Kwa nini ukae hapa kwa miaka 20 na hauendi popote?
and you are going nowhere? My dear, you need to grow.
Mpendwa, unapaswa kukua.
You need to change from glory to glory, from power to power, from revelation to revelation.
Unahitaji kubadilika kutoka utukufu hata utukufu, kutoka nguvu hata nguvu, kutoka ufunuo hata ufunuo.
You need to understand that our God
Unahitaji kuelewa, unahitaji kufahamu kwamba Mungu wetu ni Mungu aliye hai, si Mungu mfu.
is a living God. He is not dead. And therefore, anything that has life
Kwa hiyo chochote ambacho kina uhai husonga mbele.
moves on. You have to move.
Unahitaji kusonga mbele.
Friends, the move is on.
Na marafiki, muondoko unaendelea.
If there is a church called the Church of Believers,
Kama kuna kanisa linaloitwa kanisa la waamini na waamini hawakui, kama wahudumu wa Injili, nakwambia toka katika kanisa hili.
and the believers are not growing, as a minister of the gospel, I tell you, move away from that church. May God help us.
Na Mungu atusaidie.
Or else, kama si hivyo, let the pastor tell you,
Kama sivyo, hebu mchungaji akwambie Toka leo ninakuahidi
from today, I'm promising you, you are going to grow.
unaenda kukua, unaenda kubadilika, unaenda kuponywa, unaenda kubarikiwa.
You are going to change. You are going to be healed. You are going to be blessed. Why waste your tithes?
Kwa nini upoteze muda wako?
Why waste your tithes
Kwa nini upoteze mafungu yako ya 10
where you are not getting the results?
wakati upati matokeo?
May God help us.
Na Mungu atusaidie.
It means your tithes. It means your tithe.
Inamaanisha zaka zako hazifiki kwa Mungu.
It is not reaching to God. There is a man there.
Kuna mtu pale
Your tithe stops with him.
ambaye anazuia zaka zako.
Your tithes must reach to your God.
Zaka zako hazina budi kufika kwa Mungu.
It must be a healthy local assembly.
Na lazima liwe ni kanisa la mahala lenye afya.
May God help us.
Na Mungu atusaidie.
Are we together, church?
Tuko pamoja kanisa?
Love the Lord.
Mnampenda Bwana?
Another quote.
Nukuu nyingine
65
65
0429E. 65,
jioni.
paragraph 52.
Kifungu cha 52.
Paragraph 52.
Kifungu cha 52.
Hallelujah. You love the Lord? Friends,
Marafiki,
our Lord is alive
Bwana wetu yuko hai na anatembea
and he's moving to every church.
kwa kila kanisa.
My friends, to confirm if what you are doing is the right thing.
Marafiki zangu, kuthibitisha kama unayofanya ni mambo mema, na Mungu atusaidie.
May God help us. He will come even up to your home.
Takuja hata nyumbani mwako.
The Lord Jesus will come even up to your home.
Bwana Yesu Kristo atakuja hata nyumbani mwako
To see the way you are living your life at home.
kuona unavyoishi nyumbani mwako.
That you only dress well when you are in the church here.
Lakini wewe unavaa vema unapokuwa tu hapa kanisani.
When you go in the village, you walk naked.
Unapoenda kule mtaani unatembea uchi na unasema unajua hakuna mtu anayeniona.
And you know nobody is seeing me. May God help us.
Na Mungu atusaidie.
Oh my.
Oh jamani.
Tape number 650429E, paragraph 52.
Kanda namba 65 04 29 jioni.
Very well.
Vema.
You love quotes?
Mnapenda nukuu?
Hallelujah.
Haleluya.
The prophet says, the same applies by choosing a church.
Nabii anasema ni jambo lile lile katika kuchagua kanisa.
Now, you must pray over the church that you are fellowshipping in.
Sasa huna budi kuomba juu ya kanisa unamoshiriki.
Remember, churches carry spirits.
Kumbuka, makanisa hubeba roho.
May God help us.
Na Mungu atusaidie.
Don't just drop into some churches.
Usidumbukie tu kwa baadhi ya makanisa, na lazima uombe.
And you must pray. Churches carry spirits.
Makanisa hubeba roho.
Some churches are carrying demons.
Makanisa mengine yameshikilia mapepo, wana mapepo ya kifamilia.
They have family demons. May God help us.
Na Mungu atusaidie.
Some churches,
Makanisa mengine
they don't move.
hayasongi,
They had 20 people 10 years ago, they are still 20.
wana watu 20 miaka 20 iliyopita wangali 20.
May God help us.
Na Mungu atusaidie.
There is a spirit there.
Kuna roho pale, na Mungu atusaidie.
May God help us. Don't just go into a church.
Mungu yeye huingia kanisani.
No, don't just go into a church.
Usiingie tu kanisani, wewe omba juu ya kanisa hilo,
You pray over it. Because churches carry spirit.
kwa sababu makanisa hubeba roho.
May God help us.
Na Mungu atusaidie.
Are we together?
Tuko pamoja?
So don't just say, this is my church.
Kwa hiyo usiseme tu hili ni kanisa langu mimi.
You must pray through.
Lazima uombe hasa.
It is like choosing a wife.
Ni kama kuchagua mke.
Pray through, young man.
Ombeni kutosha vijana.
You are going to marry a devil.
Unaenda kumuoa Ibilisi
And you start troubling people in the church.
na unaanza kuwasumbua watu kanisani.
You know this woman. You know this woman.
Unajua mwanamke huyu
She is too heady.
ana kichwa kigumu, hawezi kunitii mimi.
She cannot obey me. Did you pray?
Uliomba?
If you pray, then that is what you chose.
Kama uliomba, sasa hicho ndicho ulichochagua.
Stay with her.
Kaa naye na Mungu atusaidie.
May God help us. That is the problem you brought for yourself.
Hilo ni tatizo ulijiletea mwenyewe, na Mungu atusaidie, na Mungu atupe neema.
May God help us. May God give us grace. The same applies by choosing a church.
Jambo lile lile kwa kuchagua kanisa.
Now you must pray over the church that you are fellowshipping in.
Sasa unapaswa kuomba juu ya kanisa ambamo unashiriki.
Remember, churches carry spirits.
Kumbuka, makanisa hubeba roho, na Mungu atusaidie.
May God help us. You understand?
Unaelewa?
Now I don't want to be critical,
Sasa sihitaji kuwa mkatili,
but I realize that I'm an old man.
bali natambua kwamba mimi ni mtu mzee
And I got to live here
na mimi sina budi kuondoka hapa mmoja ya siku hizi, na Mungu atusaidie.
one of these days. May God help us. So the prophet was giving the whole counsel.
Kwa hiyo nabii alikuwa akitupa kusudi lote.
You must understand these things.
Unapaswa kufahamu mambo haya.
Oh my.
Oh jamani.
So pray over the church.
Kwa hiyo ombea kanisa,
Amen. Because churches carry spirit.
kwa sababu makanisa hubeba roho, na Mungu atusaidie.
May God help us. Oh my.
Lo jamani, na Mungu atusaidie.
May God help us. When you read paragraph 54,
54. Na unaposoma kifungu cha 54,
he says, but you go into a church,
bali hebu uende kanisani,
and if you watch the behavior of that church,
na kama utachunguza tabia ya hilo kanisa,
you just watch the pastor a while,
hebu mwangalie tu mchungaji kwa muda mfupi,
and you usually find that church
na mara nyingi utaona ya kwamba kanisa hilo hutenda kama mchungaji wake.
acts like the pastor sometimes. I wonder if we just don't get one another spirit
Nashangaa kama hatupokei roho ya mmoja kwa mwingine badala ya kupokea Roho Mtakatifu.
instead of the Holy Spirit. You get to a place
Unaenda unapata mahali pako
where a pastor is really radical and carry on.
ambapo mchungaji anaishi asiyejali,
You will find out the congregation is the same way.
unakuta kusanyiko lote ni wasiojali.
I'll bring you to a church
Nitakuleta ndani ya kanisa
where I see the pastor stand and jack
mahali ambapo mchungaji anasimama na kufanya namna hii
their heads back and forth.
na kichwa chake nyuma na mbele, na unaangalia kanisa na wao wanafanya jambo lile lile.
And you watch the congregation, they do the same thing. You take a pastor, just gulp down anything,
Unamchukua mchungaji, unamchukua mchungaji.
just gulp down anything. You get it? You have it? This one. You just gulp down anything. You take it down, it is on the wall. You can get it. It is.
Unafikia mahali ambapo mchungaji ni mtu wa mapinduzi kweli kweli na mwenye vituko.
Yeah, that is it. You see it?
Utaona ya kwamba kusanyiko liko vile vile.
Are you seeing it? So you see, churches have spirits.
Kwa hiyo makanisa yana roho.
You need to really pray.
Unahitaji kuomba kweli kweli.
He says down there, so if I was choosing a church,
Anasema chini pale. Kwa hiyo kama ningelikuwa nikichagua kanisa,
I would choose a genuine,
ningechagua kanisa halisi
fundamentally
ambalo la kimsingi, ambalo ni la injili yote,
full gospel Bible church.
kanisa la kibiblia.
If I was choosing one to put my family in,
Kama ningekuwa nikichagua kanisa moja kwa ajili ya kuweka familia yangu ndani, marafiki zangu, unaona kanisa hili
my friends, you see this church is not just a church for you alone.
si tu kanisa lenu peke yenu,
Even the whole family will be here.
hata familia yote ingekuwa hapa, na ninahitaji kuwaweka ndani hapa,
And you want to put them here. And you don't just put them here.
na wewe huhitaji kuwaweka tu hapa, unawekeza hapa,
You invest here. You put all the family resources here.
unaweka rasilimali zote za familia hapa, na Mungu atusaidie.
May God help us. It should be a church that will help the whole family.
Linapaswa kuwa kanisa ambalo lingesaidia familia yote, na Mungu atusaidie,
May God help us. Because all your resources
kwa sababu rasilimali zako zote zimewekwa humu kanisani.
is placed in the Church. Oh my.
Oh jamani,
Not just to make the pastor rich.
si tu kumfanya mchungaji tajiri, hapana bwana,
No, sir. But to take care of that entire family.
bali kushughulikia familia yote.
If anything happens to your family,
Kama kitu chochote kikatokea ndani ya familia yako,
the church must be responsible.
kanisa linawajibika.
They must stand with you all the way.
Lazima wasimame na wewe njia yote, na Mungu atusaidie.
May God help us. And you need to invest.
Na unahitaji kuwekeza, sio tu kuwekeza,
Not just to invest. Heavily invest. Heavily invest
kuwekeza kweli kweli ndani ya kanisa la Mungu aishie,
in the church of the living God. But it involves the whole family.
bali hiyo inajumuisha familia yote.
So it is not something simple.
Si kitu fulani ambacho ni chepesi marafiki, na unahitaji kuwa makini sana, kwa sababu kuna roho ndani ya makanisa.
And you need to be very careful. Because there are spirits in churches. You realize after you have invested everything.
Utatambua baada ya kuwa umewekeza kila kitu,
Pastor anaona huyu mtu tumtoe hapa. Huyu jamaa tumtoe humu. Ndugu, itakuletea ugonjwa wa moyo. Na unashangaa kwa nini? But he feels maybe the way you are investing, you have some interest.
lakini kama unadhani ndio namna umewekeza, basi utakuwa na kusudi fulani.
So he looks for a way of getting rid of you.
Kwa hiyo unatafuta namna ya watu wote kukuondokea, na Mungu atusaidie.
May God help us. But pray
Bali ombeni na muwekeze vyema ndani ya kanisa la Mungu aishie, na Mungu atusaidie.
and invest well in the house of the living God. May God help us as we look for a healthy local assembly.
Kwa kadri tunavyotazama kusanyiko la mahala lenye afya, tunahitaji kuwa makini sana
We need to be very careful as we choose the church.
kwa kadri tunavyochagua kanisa, na Mungu atusaidie.
May God help us. Even within this message community,
Hata ndani ya jamii hii ya ujumbe, ndani ya ujumbe tuna makanisa.
in the message, we have churches. Majority of the churches,
Wengi wa makanisa
they have their own spirits, of course.
wana roho zao wa wenyewe, lakini we chagua vema.
But you choose well. It should be genuine,
Inapaswa kuwa halisi,
full gospel.
linapaswa kuwa halisi yenye injili yote,
Not the Pentecostal full gospel, you know.
sio tu ya injili yote ya Kipentekoste unayojua, bali Mungu na atusaidie
But may God help us. In many cases,
katika shughuli nyingi,
within the message community
katika mambo mengi kwa jamii ya ujumbe kuna roho nyingi.
has many spirits. One, Pentecostalism.
Moja, Upentekoste, roho ya Upentekoste.
Two, intellectualism.
Mbili, roho ya kiakili, na Mungu atusaidie.
May God help us. Three, legalism.
Ya tatu, watu wa kisheria, na Mungu atusaidie.
May God help us. Four,
Nne,
liberal. They have just opened anything.
uhuru, uhuru uliopitiliza wa kufungulia kila chochote.
Amen. That is also a church in the message.
Na hayo ndiyo makanisa yaliyoko ujumbeni.
You do what you want.
Unafanya unachojisikia kufanya.
They talk of liberalism.
Wanazungumzia huku
That is up to you.
kwamba hilo ni juu yako, na Mungu atusaidie.
May God help us. So you need really to pray.
Kwa hiyo unahitaji kuomba hasa, na Mungu anisaidie mimi.
May God help me. It is not an easy thing to choose a right church.
Si jambo rahisi kuchagua kanisa halisi, na Mungu atusaidie.
May God help us. So we have Pentecostalism in the message.
Kwa hiyo tunao Upentekoste ndani ya ujumbe,
We have intellectualism in the message.
tuna akili tupu ndani ya ujumbe,
We have legalism in the message.
tuna wanasheria ujumbeni,
And then we have liberalism.
na ndipo tuna uhuru wa kuachilia kila kitu ujumbeni.
So they just do whatever they want.
Kwa hiyo wanakuja tu vyovyote wanavyotaka.
If you want to choose a church where you will do just whatever you want.
Sasa kama utataka kuchagua kanisa ambalo utafanya chochote unachotaka,
And you say, haki yetu, haki yetu. It is there.
hiyo iko hapa, na Mungu atusaidie.
May God help us. But we thank God
Bali tunamshukuru Mungu.
You have to walk in the middle of the road.
Unahitaji kutembea katikati ya barabara, na Mungu atusaidie.
May God help us. In the middle of the road.
Katikati ya barabara.
Hallelujah.
Haleluya.
How many want to walk in the middle of the road?
Wangapi wanataka kutembea katikati ya barabara?
Amen. God bless you.
Amen. Ya kusanyiko la mahala lenye afya, na ninaamini Mungu atatusaidia.
And I know God will help us. You will see where I'm heading to.
Mtaona mahali ninapoelekea,
Because that's the work we were called here for.
kwa sababu hiyo ndio kazi mlioitiwa hapa, na tunahitaji kufanya mambo mema hapa.
And we want to do the right thing. We want to live with Brother Ibra the right thing.
Tunataka kumwachia ndugu Ibra mambo mazuri sana, na kwamba siku moja tutasema,
And one day, we will say, let us go to where? Bwanga.
hebu tuende wapi?
Let us go to Bwanga
Hebu tuende Bwanga na tuone jinsi wanavyoendelea, na Mungu atusaidie.
and see the way they do. May God help us. Oh my.
Roho jamani.
So friends, there are things to check
Kwa hiyo marafiki, kuna mambo ya kuchunguza unapochagua kanisa.
as you choose the church. Amen.
Amen.
You read with me
Hebu tusome pamoja
tape number 60,
kanda ya 60
1205,
1205
paragraph 121.
0, kifungu cha
121.
121,
60, 1205. Yeah.
60 1205
121.
121.
Can freely say,
Kama huwezi kusema kwa njia huru
I pronounce you as husband and wife in the name of Jesus Christ.
ya kuwa ninawatangaza kama mke, kama mme na mke katika jina la Yesu Kristo, waache waende.
Let them go. All right.
Vema.
If you want to baptize them,
Kama ukitaka kuwabatiza, wabatize wao,
baptize them. But in marriage,
bali katika ndoa kuwa makini.
be very careful. There is where spirits hides.
Hapo ndipo mahali pepo zinapojificha
And it has wrecked many churches.
na zimevunja makanisa mengi.
The problem is in marriages.
Shida iko katika ndoa, na Mungu atusaidie.
May God help us. And in many churches,
Na katika makanisa mengi
the issue of marriage is a problem.
tatizo, shughuli ya ndoa ni tatizo,
And that is how demons comes into the church.
na ndivyo mapepo huingia kanisani.
But may God help us.
Lakini Mungu atusaidie.
I went somewhere in Uganda
Nilienda mahali fulani Uganda,
and I got several churches, a team of churches,
na nilipata makanisa mengi, kundi la makanisa wakiamini ujumbe huu.
believing this message. But with them,
Lakini pamoja nao,
if you are married to more than one wife,
kama umeoa zaidi ya mke mmoja,
they cannot baptize you.
hawawezi kukubatiza.
They say, go and send the rest away and remain with the first one.
Wanasema nenda ukaondoshe hao wengine na ubaki na mmoja.
I told them, why are you doing this?
Nikawaambia, kwa nini mnafanya hivi?
They said, we are eradicating polygamy.
Sisi ni wakataa kuoa wengi, na Mungu atusaidie.
May God help us. The Bible teaches us, let them come the way they are.
Biblia inatufundisha hebu na waje jinsi walivyo, na Mungu atusaidie, na Mungu atupe neema.
May God help us. May God give us grace. But with them there,
Bali wao pale,
if you have 5 wives,
kama unao watano, wanawake watano, lo jamani.
oh my. And I realized those guys are very serious.
Na nilikuja kutambua kwamba hao watu wamedhamiria sana
They are sincere but wrong.
na ni wanyofu, bali wako makosani.
Yaani wananiambia mke wa tatu kama utamshuhudia na sema ameamini, wanamwambia wachana kwanza na hiyo ndoa ndio sisi tukubatize. Hey, wacha huyo mwanaume na uko na yeye watoto 10. Sasa utaenda wapi? May God help us.
Na Mungu atusaidie,
Wao wanasema wachana na yeye. May God give us grace.
na Mungu atupe neema.
So there are things to look onto.
Kwa hiyo kuna mambo ya kuangalia,
But here the prophet tells us,
lakini hapa nabii anatuambia,
he says, On the issue of marriage,
Yeye anatuambia katika jambo la ndoa,
don't just marry them anyhow.
si tu kuoa tu kwa namna yoyote,
If they are messed up,
kama wamevuruga.
amen.
Amen.
Ameoa huyo, ameoa ule, ameoa ule, ameolekea ule, ameolekea ule, ameolekea. Siku ingine sasa anakuja anataka kutengeneza ndoa takatifu. Ah, hapana. Lakini nabii amesema muwabatize. May God give us grace.
Na Mungu atupe neema.
Na msiwazuie. Unajua wale wengine wanasema mnawazuia. Wewe unazuia watu kwenda kwa Mungu wao. Msiwazuie. Kwa sababu mambo mengine Mungu ni mwingi wa rehema. Huwezi jua chenye atafanyia hao watu. Huwezi kusimama hapa kuwa hakimu kusema hata wewe utaenda mbinguni. May God help us.
Na Mungu atusaidie.
But the prophet has told us
Kwa hiyo nabii ametuambia
to pronounce them now officially
sasa kuwatangaza kisheria
that you are a husband and a wife.
kwamba wewe u mke na mume.
And they are scrappled up. They have done a lot of things.
Na sasa wamevuruga katika mambo mengi.
Be careful.
Kuwa makini.
Amen.
Amen.
So may God help the church.
Kwa hiyo na Mungu alisaidie kanisa.
Check the way the church handles marriages.
Chunguza kanisa linavyoshughulikia ndoa.
May God help us.
Na Mungu atusaidie.
Kama wako ovyo ovyo na mambo ya ndoa, hautatoboa. Angalia mambo ya ndoa. Kama hawazingatii mambo ya ndoa vizuri, wameachilia tu vijana wanafanya mambo wanataka, kanisa halitoboi. May God help us.
Na Mungu atusaidie.
May God give us grace.
Na Mungu atupe neema.
We are sharing about a healthy local assembly.
Tunashirikiana kuhusu kanisa la mahala lenye afya.
The assembly must be healthy
Kusanyiko la mahala lazima liwe na afya,
because it has a responsibility to carry out.
kwa sababu lina jukumu la kuchukua.
So check how the church handles marriages.
Kwa hiyo chunguza vile kanisa linavyoshughulikia ndoa, na Mungu atusaidie.
May God help us. Oh my.
Lo jamani, mko pamoja nami?
Are you with me? Let me bring another quote on that.
Hebu nilete nukuu nyingine.
62 0 62
62
03 18.
03 315.
Very well. Paragraph 2 62 03 18. Very well. Paragraph 233. 3. It is. There are two. 2, 2, 3. Yes, yes, I think it's the
62 03 18. Neno lililonenwa ndilo mbegu ya asili, kifungu cha 233.
This is the prophet.
Huyu ni nabii.
Now you know God has given me a little gift here
Sasa mwajua Mungu amenipa mimi karama ndogo hapa
to find out things.
nipate kujua mambo, na Mungu atusaidie, na Mungu asaidie kanisa hapa.
May God help us. May God help the church here. There are things.
Kuna mambo
It takes a gift.
inachukua kipawa,
How will you find them out?
utayapata namna gani?
Oh, may God help us.
Olo, na Mungu atusaidie.
Now you know.
Na sasa mnajua
God has given me a little gift here
Mungu amenipa mimi kipawa kidogo hapa kuyapata mambo
to find out things when he wants me to know it.
wakati yeye anaponitaka mimi kuyajua.
Hallelujah. And in every church,
Na katika kila kanisa, na Mungu atusaidie,
may God help us. There has to be a way
lazima kuwe na namna ya kujua
of finding out when things are happening underground.
wakati mambo yanatokea chini kwa chini, na Mungu atusaidie.
May God help us. Oh my.
Lo jamani,
See, if I could ever get him to speak
Unaona, kama ningaliweza kuwafanya wao wanene
and let him say something,
na nimwache aseme jambo fulani,
I would find out whether it was really true or not.
ningetafuta kujua kama ni kweli ama sivyo.
So I saw that.
Kwa hiyo niliona kuwa
I looked like to be the leader of leaders of it.
ilionekana kana kwamba ndio viongozi wake.
I shook his hand.
Nikamsalimia kwa mkono, nikasema uhali gani ndugu?
How do you do, brother? Said, how do you do?
Naye akasema,
I talked to him a little bit,
mimi nikazungumza naye kidogo, naye alikuwa Mkristo halisi.
and he was a really Christian. He was.
Alikuwa hivyo.
I thought, praise God.
Nikawaza, Mungu na asifiwe.
After a while, I come around the corner
Baada ya kitambo kidogo nikafika, nikaingia pembeni, nikamfikia mtu huyu mwingine, nikasema uhali gani ndugu?
and hit this other man. I said, how do you do, brother? And got to talk to him.
Ndipo nikaanza kuzungumza naye.
If I ever talked to a hypocrite,
Kama niliwahi kuzungumza na mnafiki,
there was one of them.
huyo hapo alikuwa mmoja wao.
He was a black-headed man,
Alikuwa mtu mwenye nywele nyeusi, naye alikuwa na mtoto kwa mwanamke mwenye nywele nyeupe.
and he had a baby by a blonde-headed woman. Two babies by a blonde-headed woman.
Watoto wawili waliozaliwa na mwanamke mwenye nywele nyeupe.
I saw it in a vision right before me.
Nililiona katika ono moja kwa moja mbele yangu.
So you see how God was helping the prophet.
Oh, unaona Mungu alivyokuwa akimsaidia nabii.
This is a man that can come.
Kuna watu ambao wangeweza kuja
He wants to get a young sister here
na anataka ampate dada mdogo hapa na muoe,
and marry her. He's already married outside there.
na tayari ameoa nje kule,
He will come and hide here among the boys.
na utakuja ujifiche hapa baadhi yenu wavulana.
Amen.
Amen.
And win a very wonderful lady here.
Na ndipo umuweze msichana mzuri mmoja mdogo hapa, na baada ya miaka michache
After a few years, you realize the man was already married. He has a family.
tunakuja kutambua kwamba huyo mtu alikuwa amekwisha kuoa na ana familia nyingine.
Oh my.
Lo jamani, ni mkanganyiko kiasi gani!
What a confusion. Even to the ministers who officiated it.
Hata kwa wahudumu
Who officiated that marriage.
ambao walihusu kisheria ndoa hiyo,
Amen. And they said, we pronounce you
na wao walisema tu kisheria mbele ya makutano hawa wote na mbele za Mungu kama mke na mume.
officially before this audience and before God as a husband and a wife. Unaunganisha bwana wa mwenyewe na mtoto wa mwenyewe. May God have mercy.
Na Mungu awasaidie dada zangu.
There has to be a way
Lazima kuwe kuna namna kuone haya mambo ya kiajabu.
to see these funny things. The prophet had a gift.
Nabii alikuwa na kipawa, angeweza kuona haya mambo,
He could see those things. But do you see how tricky it is? Do you see how tricky it is?
lakini unaona jinsi ilivyo ya kijanja.
This man is married, has two children.
Huyu mtu ameoa na ana watoto wawili,
He's coming for a young girl here.
anakuja kwa dada mdogo hapa.
Oh my.
Oh jamani, na Mungu atusaidie,
May God help us. May God give us grace to understand it.
na Mungu atupe neema ya kufahamu,
May God help us to see those things.
na Mungu atusaidie kuona mambo haya.
The prophet could see it earlier.
Mungu, nabii angeweza kuyaona kimbele,
He could get the hypocrites in the church.
angeweza kumpata mnafiki ndani ya kanisa.
And may God help us,
Na Mungu atusaidie kanisa la Mungu aliye hai
the church of the living God, to be able to see such things.
kuwa na uwezo wa kuona mambo kama hayo.
Amen.
Amen.
You may not have that same gift the prophet had,
Unaweza usiwe na kipawa cha namna ile ile nabii alichokuwa nacho,
but he will give you your way of knowing it.
lakini atakupa namna yako ya kupata mambo hayo.
Amen.
Amen.
Each one of us has a way of knowing it.
Kila mmoja wetu ana namna fulani ya kuelewa, na Mungu atusaidie.
May God help us. Oh my.
Lo jamani, na Mungu awabariki.
May God bless you. There is something I'm missing.
Kuna kitu ninakikosa.
Go to the other quote. There were two. Check the other one, the same place.
Officially, before this audience
Kisheria mbele ya makutano hawa wote na mbele za Mungu kama mke na mume.
and before God, as a husband and a wife. Unaunganisha bwana wa mwenyewe na mtoto wa mwenyewe. May God have mercy.
Na Mungu awasaidie dada zangu.
There has to be a way
Lazima kuwe kuna namna kuone haya mambo ya kiajabu.
to see these funny things. The prophet had a gift.
Nabii alikuwa na kipawa, angeweza kuona haya mambo,
He could see those things. But do you see how tricky it is? Do you see how tricky it is?
lakini unaona jinsi ilivyo ya kijanja.
This man is married, has 2 children.
Huyu mtu ameoa na ana watoto wawili,
He's coming for a young girl here.
anakuja kwa dada mdogo hapa.
Oh my.
Oh jamani, na Mungu atusaidie,
May God help us. May God give us grace to understand it.
na Mungu atupe neema ya kufahamu,
May God help us to see those things.
na Mungu atusaidie kuona mambo haya.
The prophet could see it earlier.
Mungu nabii angeweza kuyaona kimbele,
He could get the hypocrites in the church.
angeweza kumpata mnafiki ndani ya kanisa.
And may God help us,
Na Mungu atusaidie kanisa la Mungu aliye hai
the church of the living God, to be able to see such things.
kuwa na uwezo wa kuona mambo kama hayo.
Amen.
Amen.
You may not have that same gift the prophet had,
Unaweza usiwe na kipawa cha namna ile ile nabii alichokuwa nacho,
but he will give you your way of knowing it.
lakini atakupa namna yako ya kupata mambo hayo.
Amen.
Amen.
Each one of us has a way of knowing it.
Kila mmoja wetu ana namna fulani ya kuelewa, na Mungu atusaidie.
May God help us. Oh my.
Lo jamani, na Mungu awabariki.
May God bless you. There is something I'm missing.
Kuna kitu ninakikosa.
Go to the other quote. There were two. Check the other one, the same place. I don't know if it is what he said. What does it say? Let us see what it says. See. So may God help us
Kwa hiyo Mungu atusaidie,
as we move on.
tutasonga mbele.
But our subject is a healthy local assembly.
Somo letu ni kusanyiko la mahala lenye afya.
Amen.
Amina.
We want this assembly
Tunataka kusanyiko la mahala hapa
to be a healthy local assembly.
kuwa kanisa la mahala hapa lenye afya.
Amen.
Amen.
Tape number 55,
Kanda namba 55
1009,
1009,
paragraph 18. 55, 1009, paragraph 18.
kanda 55 1009 kifungu cha 18.
The reason I'm emphasizing on this,
Kuna msisitizo juu ya hili.
there is a work
Kuna kazi
to be done
ambayo haina budi kufanya
after this session.
baada ya kipindi hiki.
There is a serious work to be done.
Kuna kazi mahususi ambayo haina budi kufanya, na Mungu atusaidie.
May God help us. Tape is 551009,
Kanda 55 1009
paragraph 18.
kifungu cha 18.
I would rather have a church.
Na afadhali niwe na kanisa.
Listen, just a moment.
Sikilizeni kwa kitambo kidogo.
I would rather have a church
Afadhali ningekuwa na kanisa
that knows nothing about any spiritual gift
ambalo halijui chochote kuhusu vipawa vya kiroho,
and just be so in love with each other
ambalo lingekuwa katika kupendana mmoja kwa mwingine na kupendana pamoja na Kristo.
and with Christ. I would rather have that
Ni afadhali ningekuwa na kanisa hilo
than every spiritual gift
kuliko kila kipawa cha kiroho
operating in the church.
kikitenda kazi kanisani.
Now, that might sound hard to Pentecostal group.
Sasa Sasa hilo laweza kuonekana gumu kwa kundi la Kipentekoste,
But I would rather have it
bali ni afadhali ningekuwa na hilo.
where there is gifts,
Mahali ambapo kuna vipawa, vipawa vitashindwa.
they will fail. Where there is gifts,
Mahali palipo na vipawa kutaleta mkanganyiko.
they will bring confusion. Where there is gifts,
Mahali palipo na vipawa
they can be questioned.
vinaweza kuulizwa swali,
But where there is love,
bali mahali palipo na upendo ni pakamilifu.
it is perfect. That is right.
Na hiyo ni kweli.
And if you had the perfect love,
Na kama mngelikuwa na upendo mkamilifu,
you see where he starts from?
unaona anapoanzia,
He is starting on love.
anaanza juu ya upendo,
And then gifts will come in.
na ndipo vipawa vinaingia.
But don't start with the gifts.
Lakini msianze na vipawa, vitaleta kuchanganyikiwa.
They will cause confusion. That's what he's bringing up.
Hapo hicho ndicho anachotuleta kwake.
He is not disowning gifts,
Hakatai vipawa,
but there is a way they come in.
lakini kuna namna vinaingia ndani, na Mungu atusaidie.
May God help us. Don't start with gifts.
Msianze na vipawa, na Mungu atusaidie.
May God help us. But he says they will come in automatic.
Bali anasema vitakuja bila shinikizo.
When people have perfect love
Wakati watu wanapokuwa na upendo mkamilifu, wanamtumikia Mungu, vipawa vitaingia ndani, na Mungu atusaidie.
and they serve God, gifts will come in. May God help us. And the prophet blesses it this way.
Na nabii anaviweka namna hii, na hivi vipawa
And these gifts, they are not permanent.
si vya kudumu,
They are for a specific work.
vipo kwa ajili ya kazi maalum, na kama kazi imemalizika vitasimama, na Mungu atusaidie.
If the work is done, they will stop. May God help us. They are not just there to continue.
Si haviko pale kwa ajili ya kuendelea tu, na Mungu atupe neema, na Mungu atusaidie kufahamu,
May God give us grace. May God help us to understand. May God give you grace
na Mungu akupe neema ili kusonga mbele pamoja na Mungu.
to move with God. He says, where there is gifts, they will fail.
Na anasema mahali palipo na vipawa, vipawa vitashindwa.
Where there is gifts, they will bring confusion.
Mahali palipo na vipawa, vipawa vitaleta mkanganyiko.
Where there is gifts, they can be questioned.
Mahali palipo na vipawa vinaweza kutiliwa shaka, bali mahali palipo na upendo ni pakamilifu.
But where there is love, it is perfect. So choose a church where people love one another.
Kwa hiyo chagua kanisa ambapo watu hupendana mmoja kwa mwingine, na Mungu atusaidie.
May God help us. A church where people are together in love.
Kanisa ambapo watu wako pamoja katika upendo, na Mungu atusaidie, ni kamilifu.
May God help us. It is perfect. That is right.
Hiyo ni kweli.
And if you had perfect love,
Na kama mkiwa na upendo mkamilifu,
you would have perfect
mngekuwa na ukamilifu, vipawa vikamilifu.
gifts. That is right.
Hiyo ni kweli.
So, work first with love.
Kwa hiyo
That's the prophet.
tenda kazi kwanza kwa upendo.
With love.
Kwa upendo.
Don't work with gifts.
Msifanye kazi kwa vipawa.
Don't go for gifts.
Msiende kwa ajili ya vipawa.
Work first with love.
Fanya kazi kwanza kwa upendo.
And love brings fellowship.
Mkiwa na upendo huleta ushirika, na ushirika, haleluya, ushirika huleta vipawa.
And fellowship. Hallelujah. Fellowship brings gifts. Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. If you have fellowship,
Kama mkiwa na ushirika, vipawa vitakuja, na Mungu amewatunuku vipawa watu wake.
gifts will come. And God has gifted his people. Today, the children of God, they are suffering.
Leo watoto wa Mungu wanateseka, wengine wanakufa na magonjwa na mizigo ambavyo ingeweza kuponywa,
Some are dying with sickness, with burdens that can be delivered. But because people are separated,
lakini kwa sababu watu wamegawanyika, tuna ndugu ambaye ana kipawa katika kanisa la Bwanga,
we have a brother with a gift in Bwanga Church, but he cannot be allowed to go to Geita.
lakini hawezi kuruhusiwa kuwa kwenda Geita, lakini ana kipawa.
But he has a gift. If he comes in the church, the sick people will be healed.
Kama akiingia kanisani wagonjwa wataponywa,
But because of our own divisions,
lakini kwa sababu ya migawanyiko yetu anatenda kazi upande mmoja na upande mwingine unaendelea kuumia.
he's operating the other side. These ones are operating the other side. You get a sister suffering from cancer.
Utapata dada anayeteswa na kansa
And he suffers with that cancer.
Na anateseka kwa hiyo kansa mpaka anakufa, kwa sababu hakuna ushirika.
until he dies because there is no fellowship. But if we would be fellowshipping,
Lakini kama tungelikuwa na ushirika,
God has gifted the bride
Mungu amemtunuku bibi harusi kipawa
all spiritual blessings.
na baraka zake za kiroho.
May God help us.
Na Mungu atusaidie, na Mungu atupe neema,
And may God give us grace. May God help us to have a church
na Mungu atusaidie kuwa na kanisa
that we call a healthy local assembly.
ambalo tutaliita kusanyiko la mahala lenye afya.
I want you to get this very clear. The prophet says, and if you had perfect love,
Nabii anasema, na kama mngelikuwa na upendo mkamilifu,
you would have perfect gifts.
mngekuwa na vipawa kamilifu.
That is right.
Hiyo ni kweli.
So, work first with love.
Kwa hiyo tenda kazi kwanza na upendo.
Hallelujah.
Haleluya.
And how does he explain this love?
Naona jinsi anavyoeleza huu upendo.
That love brings fellowship.
Huo upendo huleta ushirika,
And that fellowship
na huo ushirika unaleta vipawa.
brings gifts. May God help us.
Na Mungu atusaidie.
Just as we are seated here, these are gifts here.
Kama tulivyoketi hapa, hapa kuna vipawa hapa, na Mungu atusaidie.
May God help us. We are gifted.
Sisi tumetunukiwa vipawa.
We only just need fellowship. We only need fellowship.
Tunachohitaji tu ni kuwa na ushirika mmoja kwa mwingine,
Then we see how blessed we are.
na ndipo tutaona jinsi gani tulivyobarikiwa.
Hallelujah.
Haleluya.
We thank God for that.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hiyo, na Mungu atusaidie.
May God help us. Love one another.
Pendaneni mmoja kwa mwingine.
There should be no classes in the church.
Hakupaswi kuwa na madaraja kanisani,
May God help us.
na Mungu atusaidie.
Oh my.
Lo jamani,
Let us not make classes.
hebu na tusiwe na matabaka
You know that is very challenging to pastors.
ili tuweze kuwapa changamoto wa wahudumu,
And we pastors,
ili tusiwe changamoto kwa wahudumu.
and at times pastors, we have a problem of causing this.
Kuna wakati ambapo wahudumu tunakuwa na shida ya kusababisha hili.
That those who are well off,
Wale ambao wanaona wako vizuri
they can give something to the pastor.
wanaweza kuleta kitu fulani kwa mchungaji, na Mungu atusaidie.
May God help us. We start making classes.
Tunaanza kuunda matabaka, na Mungu atusaidie.
May God help us. There should be no classes.
Hakupaswi kuwa na tabaka lolote, na Mungu atusaidie.
May God help us. And at times,
Na wakati mwingine
those who are very, very poor,
wale ambao ni duni sana ndio hao ambao humleta Mungu chini, na Mungu atusaidie, na Mungu atupe neema.
they are the ones that brings God down. May God help us. May God give us grace. Oh my.
Lo jamani,
Let me continue reading this one.
hebu mimi niendelee kusoma hili sasa.
Now, the reason
Sababu
why is it that people perhaps like different things,
kwa nini watu hupenda mambo tofauti tofauti,
like fellowship,
kama kuwa na ushirika, ni kwa sababu kwanza
is because first, man was made to fellowship.
mtu binadamu aliumbwa kuwa na ushirika.
Now, just think of it tonight.
Sasa fikiri juu ya hilo usiku wa leo.
As much as I long to go hunting
Na kwa kadri ninavyo onea shauku kwenda kuwinda na kuvua samaki ng'ambo kule,
and fishing in the outdoors, yet my heart is more hungry
hata hivyo moyo wangu una njaa nyingi sana
to get on the top of that mountain
kufika juu ya kilele cha mlima huo na kunena na Mungu
and talk to God than anything I know of.
kuliko chochote ninachojua.
See, I want to be alone.
Ninahitaji kuwa peke yangu.
I want to know there is nobody 100 miles away from me.
Ninataka kujua hakuna mtu yeyote maili milioni kutoka kwangu, na ninawapenda watu.
And I love people. But the only way I can minister to people
Lakini njia pekee ninaweza kuwahudumia watu
is to first get the message from God.
ni kwanza kupata ujumbe kutoka kwa Mungu.
Amen.
Amen.
So that was for the minister.
Sasa hivyo ndivyo ilikuwa na mhudumu.
A minister needs some time to get alone
Ndivyo ilivyo kwa mhudumu, wakati fulani anahitaji kuwa peke yake na afanye ushirika na Mungu na apate ujumbe kwa ajili ya watu, na Mungu atusaidie.
and fellowship with God and get a message for the people. May God help us. But there is a place he goes on to say,
Lakini kuna mahali ambapo anaenda kusema, Sijui ni mahali gani lilipo,
I don't know where it is. But he says, love one another.
bali anasema pendaneni moja kwa mwingine,
There should be no classes in the church.
na hakupaswi kuwa na matabaka ndani ya kanisa.
The class of those that are able,
Matabaka ya wale ambao wana uwezo
and they just make their own fellowship.
na wanafanya tu ushirika wao wenyewe.
All that are teachers
Wote ambao wao ni walimu watakuwa wakikutana mahali fulani, na wale ambao wao ni wakulima watakuwa wakikutanika mahali fulani.
will be meeting somewhere. All that are farmers will be meeting somewhere. Friends, let us all be together.
Marafiki, hebu wote tuwe pamoja,
Let us not have classes.
hebu na tusiwe na matabaka, na Mungu atusaidie.
May God help us. Let us love one another the way God has brought them.
Hebu na tupendane mmoja kwa mwingine kwa namna ambavyo Mungu ametuleta pamoja, na Mungu atusaidie.
May God help us. Hallelujah.
Haleluya.
A healthy local assembly.
Kusanyiko la mahala lenye afya.
Tape number 63,
Kanda namba 63 0708,
0728, paragraph 80.
kifungu cha 80.
63, 0728, paragraph 80.
Kanda ya 63 0728 kifungu cha 80.
If a local assembly is healthy,
Kama kusanyiko la mahala likiwa na afya,
love one another
pendaneni mmoja kwa mwingine
above everything.
juu ya kila kitu.
Love one another.
Pendaneni mmoja kwa mwingine.
No matter what the devil tries to say.
Haijalishi kama Ibilisi anajaribu kusema.
Now, you are all one great big sweet group now.
Sasa ninyi ni moja ya makundi makubwa matamu sasa.
Hallelujah.
Haleluya.
The way you are, you are all one big sweet group now.
Namna mlivyo sasa, ninyi nyote ni kundi moja kubwa zuri tamu sasa.
Amen.
Amina.
Love one another.
Pendaneni mmoja kwa mwingine.
And no matter what the devil says,
Haijalishi kile Ibilisi anajaribu kusema.
love one another
Pendaneni mmoja kwa mwingine juu ya kila kitu.
above everything. In a local assembly,
Ndani ya kanisa la mahala
where people does not love one another,
ambapo watu hawapendani mmoja kwa mwingine,
look for a way of getting out.
tafuta namna ya kuondoka.
After you have tried to convince them
Baada ya kuwa umejaribu kuwashawishi,
to let them love one another,
kuwafanya wapendane mmoja kwa mwingine, na unaona wanazidi kukazana na njia yao,
and you see they persist on their way, look for a local assembly
tazama juu ya kusanyiko la mahala ambapo watu hupendana mmoja kwa mwingine.
where people love one another. Love one another
Pendaneni mmoja kwa mwingine juu ya kila kitu.
above everything. Love one another.
Pendaneni mmoja kwa mwingine.
No matter what the devil tries to say,
Haijalishi ni kitu gani Ibilisi anajaribu kuzungumza.
the devil will say something.
Ibilisi atazungumza kitu fulani.
He can't miss to have something.
Hawezi kukosa kuwa na kitu fulani.
He will come up with something.
Atakuja na kitu fulani.
But no matter what the devil tries to say,
Lakini haijalishi ni kitu gani Ibilisi anajaribu kusema, pendaneni mmoja kwa mwingine.
love one another. Now, you are all one great big sweet group now.
Sasa na sasa ninyi nyote mmekuwa kundi kubwa tamu sasa.
But
Lakini kumbuka onyo langu.
remember my warning. See, Satan won't let that stay that way.
Unaona, Ibilisi hataliachilia hilo lidumu namna hiyo.
No, sir.
Hapana bwana,
He will shoot everything.
atalilenga kila wakati.
Hallelujah. He will shoot everything.
Haleluya. Atalenga kila kitu.
Amen.
Amen.
The devil will shoot everything.
Ibilisi atalenga kila kitu.
The devil is not happy
Ibilisi hafurahii
that you people, you are loving one another.
kwamba ninyi watu mnapendana moja kwa mwingine.
It is love that has brought us this far.
Hii ni upendo ambao umetuleta umbali huu.
But remember my warning.
Bali kumbuka onyo langu.
Satan won't let that stay that way.
Ibilisi hataruhusu hilo lidumu namna hiyo.
No,
Hapana bwana, atalenga kila kitu.
He will shoot everything. If he has to bring somebody in,
Kama tunamleta mtu fulani ndani,
if he has to bring somebody in, that's the devil,
kama atamleta mtu fulani ndani
to make his target,
kumfanya awe shabaha yake,
he will bring some critic
atamleta mshupavu mmoja
or an unbeliever in
ama asiyeamini amuingize ndani na muweke aketi chini
and sit him down and cause him fellowship with you
na amfanye afanye ushirika pamoja nanyi
under quietness and things.
chini ya utulivu na kila mambo.
And then he will shoot that guy
Ndipo atalenga shabaha kupitia kwa huyo mtu,
with some kind of a poison stuff.
akiwa kwa kutumia baadhi ya mambo fulani yenye sumu,
And he will start through the church with it.
na ataanza ndani ya kanisa kwa kumtumia huyo.
Don't you take sides with it.
Usichukue upande pamoja nayo,
Don't you have nothing to do with anything else.
usiwe na lolote la kufanya ama chochote pamoja nayo.
You stay right loving
Wewe dumu moja kwa moja mwenye upendo na mtamu na mwema kwa mmoja kwa mwingine.
and sweet and kind to one another. Pray for that man
Muombe mtu huyo
that he will be saved too,
kwamba naye aokolewe, ama mwanamke huyo
or that woman, or ever who it is.
ama awaye yote.
Just pray for them
Waombe tu
and stick one with another.
na mdumu mmoja kwa mwingine.
Hallelujah.
Haleluya!
A healthy local assembly.
Kusanyiko la mahala lenye afya, dumu mmoja kwa mwingine na
Stick with one another and stay with your pastor.
mdumu na mchungaji wenu.
Hallelujah.
Haleluya!
Stay with your pastor.
Dumu na mchungaji wenu.
See, he is the shepherd.
Naona yeye ni mlishi,
And you give him respect.
na mpeni heshima,
He will lead you through.
atawaongoza hata, kwa sababu
Because he is ordained of God
yeye amepakwa mafuta na Mungu kufanya hivyo.
to do so. Stay with your pastor.
Dumu na mchungaji wenu, na Mungu atusaidie, na Mungu atupe neema.
May God help us. May God give us grace. The prophet says, now, you remember that.
Nabii anasema sasa, mnakumbuka hilo?
Amen.
Amen.
Stay with your pastor.
Dumuni na mchungaji wenu.
That one is a local assembly that is healthy.
Hiyo ni moja ya kusanyiko la mahala ambalo lina afya.
Hallelujah.
Haleluya.
Stay with your pastor.
Dumu na mchungaji wenu.
Amen.
Amen.
May God give us grace.
Na Mungu atupe neema.
The enemy will come.
Adui atakuja,
It is obvious he will come.
ni hakika atakuja, lakini wakati ajapo, wakati anapofanya hivyo,
But when he comes, when he does, just cling that much closer together.
shikamaneni nyote pamoja.
Are we together?
Tuko pamoja.
That is a local health assembly.
Hilo ni kusanyiko la mahala lenye afya, na Mungu atusaidie.
May God help us. How many will stay with the pastor?
Wangapi watakaomhudumia mchungaji?
Amen. Remember him in prayers.
Mkumbukeni katika maombi.
He is just a man.
Ni mwanadamu, anaweza kufanya makosa.
He can make mistakes. Pray for him.
Muombe, dumu naye, na Mungu atusaidie.
Stay with him. May God help us. Oh my.
Lo jamani, lo jamani, na Mungu atusaidie.
Oh my. May God help us. When we say that,
Na tunaposema hilo, unahitaji kufahamu, na unapodumu na mchungaji,
you need to understand. And when you stay with the pastor, he must be staying with the word.
na yeye hana budi kudumu na neno.
Amen.
Amen.
If the pastor is not staying with the word,
Kama mchungaji hadumu na neno, sasa wewe kwa nini unadumu pamoja naye?
then why do you stay with him? You stay with him as he stays with the word.
Unadumu pamoja naye kwa kadiri anavyodumu na neno.
If he doesn't stay with the word,
Kama hawezi kudumu na neno, na wewe huhitaji kudumu pale.
then you don't need to stay there. May God help us.
Na Mungu atusaidie.
Tape number 63,
Kanda namba 63,
1130b.
1130b,
63,
63,
11:30
11:30
B.
B
Very well. Paragraph 172.
kifungu cha 171 72.
Yes. Hallelujah.
Haleluya!
May God help us as we stay with the pastor.
Na Mungu atusaidie kwa kadiri tudumuvyo na mchungaji, na Mungu atusaidie.
May God help us. Stay with the pastor.
Dumu pamoja na mchungaji, lakini yeye ni mwanadamu.
But he is just a man. We are being told,
Tumeambiwa
don't put your confidence in a man.
usiweke matumaini yako ndani ya mtu.
When a man leaves the word of God,
Wakati mwanadamu anapoliacha neno la Mungu,
you leave the man.
wewe muache mtu.
Hallelujah.
Haleluya!
Because you are not just depending on a man.
Kwa sababu haudumu na mwanadamu,
You are not following a man.
haufuati mwanadamu,
You follow a man as he follows Christ.
unafuata mwanadamu anavyomfuata Kristo.
When he leaves Christ,
Unapomwacha Kristo, wakati huyo mwanadamu anapomwacha Kristo, una haki ya kuondoka.
when that man leaves Christ, you have a right to leave also. Hallelujah.
Haleluya!
That's what he says.
Ndio anasema
Don't put your confidence in a man.
usiweke tumaini lako juu ya mwanadamu.
When that man leaves the word of God,
Wakati mtu huyo anapoliacha neno la Mungu, mwache huyo mtu.
you leave the man. You leave the man.
Wewe muache huyo mtu.
Stay with God.
Dumu na Mungu.
God is the word.
Mungu ni neno.
May God help us.
Na Mungu atusaidie.
May God help us.
Na Mungu atusaidie.
And you pray for the ministers
Na hebu muwaombeeni wahudumu
not to leave God.
wasimuache Mungu, kwa sababu wahudumu wanapomwacha Mungu, watoto wa Mungu wataondoka.
Because when they leave God, the children of God will leave. May God help us.
Na Mungu atusaidie.
Oh my.
Lo jamani, na Mungu atusaidie.
May God help us. Amina, amina, amina.
Ya kanisa la mahala lenye afya.
Hallelujah.
Haleluya.
Tape number 63,
Kanda namba 63
0714E.
07
0, 0, yeah. 014E,
14 E
78, paragraph.
kifungu cha 73 78.
Very well.
Vema.
70. Yeah, just 78. It is down. Sometimes,
Wakati fulani,
as the farmer said,
kama mkulima alivyosema,
he went out to the field with his wagon.
aliondoka akaenda shamba na gari lake la kokota,
And every time he hit a bump,
na kila wakati alipogonga korongo
it just rattled and went on.
lilipiga kelele na kuendelea.
But when he came back,
Bali wakati aliporudi
he hit the same bump
aligonga korongo lile lile
and didn't make no noise at all,
na halikupiga kelele hata kidogo,
because it was loaded
kwa sababu lilikuwa limepakiwa
with good things.
kwa mambo mazuri.
May God help us.
Na Mungu atusaidie.
So I think
Kwa hiyo ninafikiri
that is just about right,
hiyo ni kwa kadiri ni sawa
that we get filled up with good things
kwamba tunajazwa na mambo yaliyo mazuri ya Mungu,
of God, that the fruit of the Spirit
hata matunda ya Roho
may be known through us,
yajulikane kupitia kwetu,
as he referred so much to the 1 Corinthians 13 there.
kwa kadiri alivyorejea kwa Wakorinto wa kwanza juu pale.
Though I give my body to be burnt
Ijapokuwa nitautoa mwili wangu uungue moto
and Have all these things
Na niwe na mambo haya mengine yote na sina upendo, ni bure,
and have not charity, it is nothing. Profits me nothing.
haifaidi kitu.
You see, we want to do that.
Mnaona, tunataka kufanya jambo hilo.
Above all things,
Juu ya mambo yote,
it is our individual souls
wajibu wetu mbele za Mungu ni nafsi zetu sisi wenyewe.
that we are responsible before God.
Wajibu wetu sisi wenyewe ni kwamba tuna wajibu mbele za Mungu.
I don't know if I messed the thing. I wanted to go back. Were they two?
No.
It was just one. The favor and the church.
Yes. 7. Exactly the same
The same.
But message is
The same. Whatever you wanted. I support that. Let the church be not arrogant. The church be not arrogant. And then I can get it. A ministerial meeting.
Na ninakumbuka wakati nilipokuwa na mkutano wa wahudumu,
And then a question was shoot.
na ndipo swali lilitupwa
And it looked to be a very tough question.
na lilionekana kuwa ni swali gumu sana.
I felt maybe I might not tackle it.
Nilisikia kama sitaweza kulishughulikia.
I felt that I will ignore it somewhere.
Nikajisikia kama ningeweza kuliachilia mahali fulani.
And we just went on.
Na basi niendelee.
But I saw somebody raising up a hand.
Lakini niliona mtu fulani akiinua mkono.
I felt to just ignore because I knew he wanted to say, how about the other question?
Na nilijisikia kama kulikwepa.
But as he was raising the hand,
Lakini alikuwa ameinua mkono.
he had a quote
Alikuwa na nukuu
that is giving the perfect answer.
ambayo ilikuwa inatoa jibu kamili.
Today, there is nothing that will go amiss in the bride.
Leo hakuna chochote ambacho kitaenda pungufu ndani ya bibi harusi.
There is answers in you.
Kuna majibu ndani yenu.
We thank God.
Tunamshukuru Mungu.
Things are in order.
Mambo yako katika utaratibu.
And I really appreciate Pastor Josh. I was wondering, I trying to read it and go and go, and I realized now what is it?
Na ninamshukuru sana Mchungaji Joshua. Nilikuwa nikishangaa, nilikuwa nikijaribu kwenda na kwenda na kutambua nini nilichokuwa nimesema.
Here is what I wanted.
Lakini hii hapa ambayo nilihitaji ni kifungu cha 77.
It is paragraph 77. This is what I wanted.
Hii ndiyo niliyohitaji.
Hallelujah.
Hallelujah.
When you get what you wanted,
Unapopata unachohitaji, nabii anasema
the prophet says, you show me a church
wewe nionyeshe mimi kanisa ambalo ni nyenyekevu.
that is humble. Hallelujah.
Hallelujah.
The church has to be humble.
Kanisa lazima liwe nyenyekevu, na Mungu atusaidie kuwa na kanisa nyenyekevu.
May God help us to have a humble church. Friends, when you humble yourself,
Marafiki, wakati unapojinyenyekeza mwenyewe utaona Mungu akifanya kazi yake.
you will see God doing his work. Hallelujah.
Hallelujah.
Here in Bwanga, humble yourself, and you will see the mighty hand of God.
Hapa hapa Bwanga, jinyenyekezeni na utaona mkono wa Mungu wenye nguvu.
He says, show me a church
Anasema nionyeshe, hebu nionyeshe kanisa ambalo ni nyenyekevu.
that is humble. And not just humble,
Sio tu nyenyekevu, nyenyekevu hasa.
really humble. Hallelujah.
Hallelujah.
Just read it the way it comes.
Hebu lisome vile linavyokuja.
Show me a church
Nionyeshe kanisa ambalo ni nyenyekevu,
that is humble. Really humble.
nyenyekevu kweli kweli,
Not arrogant.
si lenye kiburi.
Hallelujah.
Hallelujah.
Not arrogant.
Si lenye kujivuna.
Oh my.
Lo jamani, mko pamoja nami?
Are you with me? Not arrogance.
Si lenye majivuno,
A church.
halina majivuno.
A church.
Kanisa,
Just a sweet, humble church.
kanisa nyenyekevu tamu.
I will show you a church that has the favor
Nitakuonyesha kanisa ambalo lina neema na nguvu za Mungu ndani yake.
and power of God in it. Hallelujah. You want a church with power?
Haleluya! Unahitaji kanisa lenye nguvu?
There is a way to get it.
Kuna namna ya kulipata.
Hallelujah.
Mungu ndani yake.
in it. That one is one of the qualities.
Hiyo ni moja ya sifa.
A healthy local assembly
Kanisa la mahala lenye afya
must have the power of God
lazima liwe na nguvu za Mungu ndani ya kanisa, na Mungu atusaidie.
in that church. May God help us. That church will be healthy.
Hilo kanisa
They don't know, they don't say they know everything.
ambalo hawasemi wanajua chochote,
They don't need any other minister.
hawahitaji mchungaji mwingine,
They don't need anybody to visit them.
hawahitaji mtu yeyote kuwatembelea.
They say they have all the fivefold ministries.
Wanasema wana kila kitu ndani yao, wana huduma zote ndani yao.
They have all the ministries. They say they have all the money of the world.
Wanasema wana pesa yote ya dunia.
That is arrogance.
Huwayo ni majivuno.
Hallelujah. And may God help us.
Na Mungu atusaidie.
He says, that is right.
Yes, anasema hiyo ni kweli.
That is the thing
Hiyo ndiyo jambo inayochukua
it takes. Humility.
unyenyekevu,
Humbling ourselves before God.
kujifanya wadogo sisi wenyewe mbele za Mungu,
Letting God just work through us.
kumruhusu Mungu afanye kazi kupitia kwetu.
Hallelujah.
Haleluya.
May God help us.
Na Mungu atusaidie.
Don't have to make a lot of noise. Hallelujah.
God.
It doesn't, okay, it doesn't.
Si lazima ufanye kelele nyingi.
Hallelujah. It's just to submit yourselves to God.
Haleluya. Ni kujinyenyekeza wewe mwenyewe mikononi mwa Mungu.
Now that is now you can connect where we were reading going. We had left it to the other side.
Sasa hapo unaweza kujiunganisha mahali ambapo tulikuwa tumekwenda, tumeacha mambo mengine.
Hallelujah. So you connect the whole thing.
Kwa hiyo unganisha jambo lote.
You love the Lord.
Mnampenda Bwana.
Amen. Are you tired?
Amen. Mmechoka?
You still need some more doses?
Nisome vifungu vingine zaidi?
Hallelujah.
Haleluya.
We thank God.
Tunashukuru Mungu.
Tape number 60,
Sasa kanda namba 60.
0515E. 0515 evening.
Kanda namba 60 0515 jioni.
Paragraph 54.
Kifungu cha 54.
There is where the church is failing today.
Hapo ndipo kanisa linapokosea leo
On that walk.
katika mwenendo huo.
Do you know
Je, unajua
that even your own behavior
kwamba hata tabia yako mwenyewe
can knock somebody else out of getting healed?
inaweza kumtupa mtu mwingine nje ya kuponywa?
Sure.
Hakika
Your misbehavior.
tabia zako mbaya.
Hallelujah.
Haleluya.
Not that you have misbehaved in the church here.
Si tu kwamba umeonyesha tabia mbaya ndani ya kanisa hapa,
You misbehaved at home.
unaonyesha tabia mbaya kule nyumbani,
And it keeps somebody here not to be healed.
inamdumisha mtu fulani hapa bila kuponywa,
Because you, sister, you have not respected your husband.
kwa sababu wewe sister haukumheshimu kule mume wako, na wewe ni mshirika hapa.
And you are a member here. When we pray for somebody to be healed,
Tunapoombea mtu fulani hapo kwa ajili ya kuponywa, hataponywa.
they won't be healed. You must confess.
Unapaswa utubu.
Hallelujah.
Haleluya.
Your misbehavior.
Tabia zako mbaya.
Hallelujah.
Haleluya.
Your unconfessed sin
Tabia dhambi zako zisizotubiwa
of you believers.
zenu ninyi waaminio.
Hallelujah.
Haleluya.
Believers.
Ninyi waaminio,
You are going to be a problem to this church.
ninyi mwaenda kuwa tatizo kwa hili kanisa.
Amen.
Amen.
If you misbehave,
Kama mkionyesha tabia mbaya,
you need
Zisizotubiwa zenu ninyi waaminio
of you believers can cause this church
zinaweza kusababisha kanisa hili
to bitterly fail.
kushindwa vibaya sana.
Are you with me?
Muko pamoja nami?
Hallelujah.
Haleluya.
And at the day of judgment,
Na katika siku ya hukumu
you will be responsible for every bit of it,
mtawajibike kwa ajili ya kila jambo, kila kushindwa kunakotokea ndani ya kanisa hili.
every failure that happens in this church. The members are responsible.
Washirika wanawajibika, na Mungu atusaidie, na Mungu atupe neema.
May God help us. May God give us grace. You know the children of Israel, when they were on their journey
Unajua wana wa Israeli walipokuwa katika safari yao pamoja na Joshua, waliomba vizuri sana, na wakaenda kukutana na adui, na wakashindwa,
with Joshua, and they prayed very well, and they went to face the enemy, and they failed. They were terribly slain. Wakashindwa.
wakashindwa vibaya sana.
Oh my.
Lo jamani,
They came back for prayers
wakarudi tena kwenye maombi na kujitafuta wenyewe,
and to search themselves. They realized the problem is with them.
wakatambua kwamba tatizo liko pamoja nao, na Mungu atusaidie.
May God help us. Hallelujah.
Haleluya.
May God help us.
Na Mungu atusaidie.
And he says, your misbehavior.
Hii anasema tabia zenu mbaya.
Hallelujah.
Haleluya.
Oh my. You are causing the church to fail.
Lo jamani, mnasababisha kanisa kushindwa, na Mungu atusaidie.
May God help us. You sisters, you cook the food and you go on bed.
Ninyi dada, mnapika chakula na mnaenda kitandani, mnakiacha pale, na mume wako atakuja, ndipo hivyo kama unamwambia kama unahitaji chakula kile pale,
You leave it there. Your husband will come. Tell them, if you want food, there. And you serve yourself there.
hiyo unaweza kujihudumia wewe pale.
You are causing the church to fail.
Wewe unasababisha kanisa kushindwa.
May God help us.
Mungu atusaidie.
Friends, those that has maids,
Marafiki wale wenye wadada wa kazi, na Mungu atusaidie.
may God help us. That maid,
Hawa wadada wa kazi
she's not there to serve your husband.
hayuko pale kumtumikia mume wako.
You make sure, sister, you serve your husband yourself,
Uhakikishe dada unamhudumia mume wako wewe mwenyewe,
not your maid.
si mdada wa kazi.
May God help us.
Na Mungu atusaidie.
You will be failing if you allow your maid
Utakuwa ukishindwa kama ukimruhusu mdada wako wa kazi kumtumikia mumeo, wewe unaonyesha tabia mbaya.
to serve your husband. You are misbehaving. May God help us.
Na Mungu atusaidie. Lo jamani,
May God help us.
Mungu atusaidie.
And if you have a maid
Na kama una mdada wa kazi
and she wants to serve your husband seriously than you do,
na yule mdada wa kazi anataka kumhudumia mmeo kwa dhati kuliko unavyofanya,
fire that girl.
muondoshe huyo mdada wa kazi, atasababisha tatizo.
She will cause a problem. May God help us.
Na Mungu atusaidie.
Oh my.
Lo jamani, na Mungu atusaidie.
May God help us. Hallelujah.
Haleluya.
May God help us.
Mungu atusaidie.
I'm still here.
Bado niko hapa.
Your behaviors of unconfessed sin of you believers,
Tabia zenu za dhambi zisizotubiwa zenu ninyi waaminio, si wasioamini, ninyi waaminio, zinaweza kusababisha kanisa hili kushindwa vibaya sana.
not non-believers, you believers, can cause this church to bitterly fail. And at the day of judgment, you will be responsible
Na katika siku ya hukumu ninyi wenyewe mtawajibika kwa ajili ya kila jambo la hayo.
for every bit of it. Hallelujah.
Haleluya.
Every bit of the failures.
Kila aina ya kushindwa.
Oh, you say,
Lo, unasema
wait a minute, Brother Branham.
ngoja kidogo ndugu Branham.
Well, that is the truth.
Vema, hiyo ni kweli.
Think of it.
Waza juu ya hilo, na Mungu atusaidie, na Mungu akupe neema.
May God help us. May God give you grace. I'm just giving you hints.
Ninakupa tu dondoo,
Appetite to go back to the messages.
ladha, urudi moja kwa moja kwa ujumbe.
There is power in the message.
Kuna nguvu katika ujumbe, kuna uponyaji katika ujumbe.
There is healings in the message. These are just but quotes. These are just but small quotes.
Hizi ni nukuu tu chache.
Get time and read the whole thing.
Hebu pata muda na usome jambo lote,
See if you
Uone kama hutakuwa na ushuhuda.
See if God will not speak specifically with you.
Uone kama Mungu hatazungumza maalumu na wewe.
That's why I'm giving you quotes.
Ndiyo maana nakupa hizi nukuu.
I'm trying to take you back to your God.
Ninajaribu kukurejesha moja kwa moja kwa Mungu wako.
He wants to talk with you.
Yeye Mungu anataka kuzungumza na wewe.
He wants to do something specifically
Anataka kufanya kazi na wewe kimaalumu.
with you as an individual.
Na wewe kama mtu binafsi.
So don't just enjoy the quote.
Kwa hiyo tu usifurahie nukuu.
It is a call. Ni mwito.
Ni mwito
Back to the message.
kurudi kwa ujumbe.
Back to the message.
Kurudi kwa ujumbe.
Read your messages well.
Soma ujumbe wako vizuri.
May God help us.
Na Mungu atusaidie.
Hallelujah.
Haleluya.
May God help us.
Na Mungu atusaidie.
Oh my.
Lo jamani.
This is so wonderful.
Yeye ni mzuri sana.
Oh my.
Lo jamani.
I just have two quotes and we finish. Can I?
Nina nukuu tu mbili kisha tunamaliza.
Hallelujah. I hope you are still strong.
Ninatumaini mngali wenye nguvu.
Can we stand?
Tunaweza kusimama.
Brother Joshua, the man, that man from Galilee.
Ndugu Joshua, yule mtu wa Galilaya.
Hallelujah. Just sing for us that yes.
Hebu
Galilaya, kwani amenitendea makuu, amenisamehe dhambi na kunijaza Roho. Nampenda mtu yule wa Galilaya, nampenda wa Galilaya, nitende, amenisamehe, amenisamehe dhambi na kunijaza Roho. Nampenda mtu yule wa Galilaya, oh, nampenda Galilaya, kwani amenitendea, amenisamehe, dhambi na kunijaza Roho. Nampenda mtu yule wa Galilaya, nampenda Galilaya, kwani amenitendea, amenisamehe, dhambi na kunijaza Roho. Nampenda mtu yule wa Mtakatifu, waingiapo watakatifu haleluya, Bwana kweli kati ya waaminio waingiapo waaminio haleluya,
Haleluya.
Oh my, get seated, get seated, get seated.
Amen. Hebu tuketi, tuketi.
Hallelujah.
Tuko hapa.
Thank you very much.
Asante sana.
He says,
Anasema
I think no church in its practice.
nafikiri hamna kanisa katika taratibu zake.
Are you there?
Mpo hapa?
No matter how intellectual and fundamental it may be.
Haidhuru ni la kibusara na asili vipi.
Are you there?
Mko hapa?
That church
Kanisa hilo
cannot thrive
haliwezi kustawi
until the supernatural is made known
mpaka ya kimbinguni yamejulikana miongoni mwa watu.
among the people. May God help us.
Na Mungu atusaidie.
Are you getting me?
Mnanipata?
A healthy local assembly.
Kanisa la mahala lenye afya.
Amen.
Amen.
And I think
Na ninafikiri
no church in its practice,
hakuna kanisa katika kazi zake,
no matter The supernatural must be made known among the saints here.
Ya kimbinguni lazima yajulikane miongoni mwa watakatifu ndani hapa.
Hallelujah.
Haleluya.
Are we together?
Tuko pamoja.
Amen.
Amen.
It must be made known among that people.
Lazima yajulikane miongoni mwa hao watu
And they see it.
na wanayaona,
Not just some stories.
si tu baadhi ya hadithi fulani, lazima wayaone ya kimbinguni.
They must see the supernatural. Hallelujah.
Haleluya.
Something that they can talk to,
Mambo fulani ambayo wanaweza kuzungumzia
that will talk back to them.
ambayo yatawajibu tena.
That vindicates this written word. That vindicates this written word.
Hayo yanathibitisha hili neno lililoandikwa.
Hallelujah.
Haleluya.
It should not just be quotes,
Hayapaswi kuwa tu ni nukuu,
but the God of these quotes
bali Mungu wa nukuu hizo
must come and vindicate the quotes.
lazima aje na athibitishe nukuu hizo,
But not just quotes alone.
na si tu nukuu pekee.
Hallelujah.
Haleluya.
May God help us.
Na Mungu atusaidie.
If God is not vindicating the quotes,
Kama Mungu hathibitishi nukuu hizo,
that church will fail.
hilo kanisa litashindwa.
May God help us.
Na Mungu atusaidie.
Oh my.
Lo jamaa.
Hallelujah.
Haleluya.
You love the Lord.
Mnampenda Bwana.
Oh my. You love that man from Galilee.
Lo jamaa. Mnapenda huyo mtu wa Galilaya.
Has he done something in your life?
Amefanya kitu fulani katika maisha yako.
Has he done something in your life?
Amefanya kitu fulani katika maisha yako.
Can you prove it?
Unaweza kuthibitisha kwamba huyu mtu kutoka Galilaya
That this man from Galilee, he has done something in my life.
amefanya kitu fulani maishani mwangu.
As I am here,
Kama nilivyo hapa, mimi ni ushuhuda unaoishi
I am a living testimony that that man from Galilee
kwamba mtu huyo kutoka Galilaya
done something in my life.
amefanya jambo fulani maishani mwangu.
Not just following a church,
Sipo tu hapa kushiriki kanisani, sipo tu kuhubiri, bali yule mtu kutoka Galilaya ameongoza njia yangu, amepita njia yangu.
not just preaching, but that man from Galilee, he has walked my way. He has passed my way. I'm not following a church.
Sifuati tu kanisa, sifuati tu mahubiri, bali nina kitu mimi mwenyewe.
I'm not following a sermon. But I have something personally.
Haleluya!
Oh my, oh my.
Utukufu kwa Bwana. Lo jamani, lo jamani.
Hallelujah.
Haleluya!
I love that man from Galilee.
Ninapenda huyo mtu kutoka Galilaya, ni hai maishani mwangu.
He is alive in my life. Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
Amen.
Amen.
The church here at Bwanga,
Na kanisa hapa Bwanga, hii ni siku yenu,
this is your day. We are launching it in the name of the Lord Jesus. We are launching it.
tunalianzisha katika jina la Yesu Kristo.
Hallelujah.
Haleluya!
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
May God help us.
Na Mungu atusaidie.
Don't let the church fail.
Msiruhusu kanisa lishindwe.
Hallelujah.
Haleluya!
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
Oh my.
Lo jamani, mmechoka?
Are you guys tired? Oh my.
Lo jamani, You need mnahitaji dawa nyingine?
You need another dose? Hallelujah.
Haleluya.
Tape number 56,
Kanda namba 56
1207.
1207.
56, 1207. Paragraph 65. You love that man from Galilee?
Nampenda mtu huyo kutoka Galilaya.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu. 56 1207 kifungu cha 65.
Very well. 65, that is it. That I think that is it. Praise God.
Utukufu kwa Mungu.
It is become such a place
Imekuja kufikia mahali fulani
till the Spirit of God has been grieved.
hata Roho wa Mungu amehuzunishwa.
May God help us.
Na Mungu atusaidie.
When we make a lot of things that grieve the Holy Spirit.
Tunapofanya mambo chungu mzima yanayomfanya Roho wa Mungu ahuzunike.
Amen.
Amen.
May God help us.
Na Mungu atusaidie.
And any church,
Na kanisa lolote, haleluya,
hallelujah, any church that denies the supernatural, denies,
kanisa lolote ambalo lina kataa ya kimiujiza,
hallelujah,
kanisa lolote ambalo lina kataa ya kimbinguni, na Mungu atusaidie.
may God help us. There is some ministers moving around
Kuna baadhi ya wahudumu wanaotembea huku na huko
telling us, remove the pillar of the cloud.
wakituambia ondoeni nguzo ya wingu.
That that cloud was not real.
Hiyo nguzo ya wingu haikuwa halisi.
May God help us.
Mungu atusaidie.
Brother Ibra, bring the cloud in the church.
Ndugu Ibra, rudisha nguzo ya wingu ndani ya kanisa.
That is the supernatural.
Hiyo ni ya kimbinguni.
Some ministers are deceiving us.
Baadhi ya wahudumu wanatudanganya,
They don't want the pillar of fire in the church.
hawahitaji nguzo ya moto kanisani.
May God help us.
Mungu atusaidie.
Oh my.
Lo jamaa,
That is our God.
huyo ni Mungu wetu, na Mungu atusaidie.
May God help us. Don't let the church fail.
Usiachilie kanisa lishindwe.
Let me repeat it again.
Hebu nirudie tena,
It has become such a place until the Spirit of God has been grieved.
imefika mahali ambapo hata Roho wa Mungu amehuzunishwa.
And any church
Na kanisa lolote
that denies the supernatural,
ambalo lina kana ya kimbinguni, kuwa makini na kanisa hilo,
be careful with that church. It will ruin your family.
litaangamiza familia yako.
Hallelujah.
Haleluya.
It will ruin your marriage.
Litaangamiza ndoa yako,
It will ruin your progress.
litaangamiza mafanikio yako.
Hallelujah.
Haleluya.
May God help us.
Na Mungu atusaidie.
And any church that denies the supernatural,
Na kanisa lolote linalokana ya kimbinguni litakufa
it will die. As sure as I'm standing on this pulpit.
kwa hakika tu kama nisimavyo juu ya madhabahu hii.
Hallelujah.
Haleluya.
This is a prophet saying it.
Ni nabii akisema, ni nukuu tu,
Is it a quote? You also have the same. Hallelujah.
tunaiona hasa vile vile.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
The prophet says, it will die as sure as I'm standing on this pulpit.
Nabii anasema itakufa kwa hakika tu kama ninavyosimama nyuma ya mimbara hii.
He that cometh to God
Yeye ajaye kwa Mungu
must believe that he is
lazima yeye aamini kuwa Mungu yupo na ni mpaji
and a rewarder of those who diligently seek him.
wa wale wamtafutao yeye kwa bidii.
He is alive.
Yeye yu hai.
He's the same yesterday, today,
Yeye ni yeye yule jana, leo,
in every principle,
katika kila kanuni, katika kila nguvu,
every power, living Christ.
Kristo aishie.
May God help us.
Na Mungu atusaidie.
Hallelujah.
Haleluya.
So if you take your family, take your family where you know.
Kwa hiyo kama unaitwaa familia yako.
Mbinguni kuna wenye uhai maisha wanao Hapa kumwabudu Mungu na kusema, Mungu, hatuko hapa kupoteza wakati. Wapendwa hawa hawajapoteza fedha nyingi ili kuja kupoteza muda hapa. No. Hakika yeye alikuweko hapa akizungumza na mioyo yetu, na muhisi sasa yuko hapa, na muhisi yeye anajua tunahitaji nini. Yeye anajua. Mwabudu Mungu. Ukitaka kuona picha nzuri ya kumwabudu Mungu, waangalie wale wazee 24 wanazivua taji zao, wanazitupa mbele za yule aliyekaa katika kiti cha enzi. Wakati unakuja mbele zake, vua taji yako. Kama we ni baba, vua ubaba wako. Kama we ni mtu mkubwa fulani, ondoa hiyo. Hapa ni mbele za aliye mkuu. Wote ni wana na binti za Mungu. Tunazifua taji zetu, tunamwambia Bwana, tuko hapa. Ni wewe uliyetutoa huko porini wakati tukichunga kondoo, umetuleta mahali hapa, tuko hapa kukuabudu. Wakati Mikali amemuona Daudi akadhani amechanganyikiwa, alikuwa mbele za aliyemtoa kuwa mchunga kondoo na kumfanya kuwa mfalme. Tuko mbele zake ambaye anajua tunahitaji makusanyiko yenye afya. Tuko mbele zake anayejua tunahitaji uponyaji wa makusanyiko yetu. Anajua msingi wa makusanyiko yenye afya. Najua Mungu amekuzungumzia kwa namna yako. Unaweza ukawa na dakika chache za kumwambia Bwana asante. Ukawa na dakika chache za kumwambia Mungu kunalo jema ambalo unaweza ukafanya. Oh Baba yangu, oh Mwokozi wangu, wewe unawajua watu wako na unaweza kuwahudumia. Moyo wangu unakushukuru. Mbinguni kuna wenye uhai wanne wanaomwimbia Bwana mbinguni. Oh, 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 mbinguni. Mwabudu Mungu kwa kilindi cha moyo wako. Mwabudu Mungu kutoka ndani ya moyo wako. Oh, akisema wewe, oh, akisema wewe Bwana, akisema. Asante Baba yangu, asante kwa kutembelea maskani ya wanadamu, kukupokea wao wakisema haleluya. Asante Baba yangu, wakisema wakisema haleluya, upokea. Je, unacho cha kumwambia Mungu dakika hizi chache? Naamini unacho cha kumwambia Mungu. Kabla sijamwalika Pastor Eric kuja kuomba, hebu kila mmoja aseme na Mungu kwa dakika chache. Huenda ukawa ni wakati wa mwisho kwa Pastor Patrick. Je, umejifunza nini? Je, umepata nini? Kama hata kuwa na nafasi nyingine ya Mungu kumtumia, kuna machache ambayo Mungu amekuzungumzia. Twende mbele za Bwana kila mmoja. Bwana Yesu, moyo wangu.
Oh Mungu, Bwana, wewe watoa watoto wako mbali, ukitoa kipawa mbali kwa ajili ya mtu mmoja. Ee Mungu, uweze kumtoa mahala, umweke mahala, naye ni mimi niko hapa. Mungu Mtoto wa